Kutokea Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi, shahidi watatu wa upande wa Jamhuri ambaye ni askari mpelelezi H4347 Goodluck ameielezea mahakama jinsi alivyoweza kushiriki kuwakamata na kuwasafirisha watuhumiwa makomando wa JWTZ kutoka Moshi hadi Dar es Salaam. Akitoa ushahidi wake katika kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi nambari 16 mwaka 2021 iliyopo mbele ya Jaji Joakimu Tiganga, amedai ya kuwa aliwakamata na kuwasafirisha watuhumiwa wao wawili wa kesi hiyo. Kesi hiyo ni tuhuma za ugaidi pamoja na uhujumu uchumi ambayo inamkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na wenzake watatu. Akiendelea na ushahidi wake akiongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Pius Ila, askari Goodluck amedai ya kwamba alimfahamu mtuhumiwa watatu baada ya watuhumiwa wenzake kumtaja kwa jina la Kakobe au Moses Lijenje. Shahidi huyo amesema kwamba yeye ni askari polisi na ni mkazi wa Arusha tangu mwaka 2014, ambapo kituo chake cha kazi ni kituo kikuu cha polisi Arusha. Amedai kuwa Agasti 3 mwaka 2021 ndio amepandishwa cheo na kuwa sergeant, ambapo mwaka 2020 alikuwa constable. Anadai ya kwamba kwa sasa yupo idara ya upelelezi ya makosa ya jinai kwa muda wa miaka 3, huku majukumu yake mengine akiwa ni kupeleleza, kukamata wahalifu, kusimamia askari walio chini yake, kukusanya vielelezo na kutekeleza majukumu anayopangiwa. Amedai kuwa Agasti 4 mwaka 2020 alikuwa ofisini kwake katika kituo cha polisi Arusha, ambapo majira ya jioni Afande Maita alimpigia simu na kumuita ofisini kwake. Alipofika ofisini kwake akamuita aende naye kwenye ofisi ya Afande Francis, ambapo kipindi hicho Maita alikuwa msaidizi wake ambaye ni mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Arusha. Akiendelea na ushahidi wake, anadai ya kwamba kwa kipindi hicho RCO alikuwa ni Afande Kingai, ambapo walipofika ofisini kwake aliwaambia kwamba wajiandae kwa safari, na baada ya kuambiwa hivyo waliondoka na kwenda kuchukua silaha. Baada ya kuchukua silaha walipanda gari la Afande RCO, ambapo yeye Maita na Francis dereva pamoja na Kingai walijumuika kwa pamoja, ambapo Kingai aliwaambia ya kwamba wanaelekea kituo cha polisi Usa River, ambapo walisema walimpigia simu Afande Jumanne ambaye alikuwa OCCID katika kituo hicho. Anadai kuwa alipofika katika kituo hicho cha polisi cha Usa River, Afande Kingai aliwapa maelezo mafupi juu ya kitu anachokwenda kukifanya, ambapo katika maelezo hayo Afande Kingai aliwaambia kwamba kuna watu wanaenda kuwakamata, kuna kikundi cha watu kimekula njama ya kufanya vitendo vya kigaidi katika maeneo ya Arusha, Dar es Salaam, Mbeya na Mwanza. Akiendelea na ushahidi wake, anadai ya kwamba katika maelezo hayo mafupi aliyopewa na Afande Kingai aliwaeleza kuwa katika kikundi hicho kuna watu ambao hapo Moshi, hivyo wanatakiwa kwenda kukamatwa. Anadai kuwa Agosti 5 mwaka 2020 walielekea Moshi kwa ajili ya ukamataji na walifika saa 7 mchana eneo la Rau. Shahidi huyo anadai ya kwamba walikuwa wanaenda kuwakamata watu watatu, lakini walifanikiwa kuwakamata watu wawili ambao ni Mohamed Lingwenya pamoja na Adam Kasekwa maarufu kama Adamo. Baada ya kumaliza kuhojiwa na upande wa jamhuri, shahidi huyo pia alihojiwa maswali ya dodoso na upande wa utetezi kupitia wakili Peter Kibatala, ambapo alimuuliza kwamba shahidi huyo kwamba alipandishwa cheo kutokana na kitendo cha kuwakamata watuhumiwa hao. Shahidi huyo alijibu ya kuwa elimu yake ndio ilimpandisha cheo na sio baada ya kufanya kazi hiyo ya kuwakamata watuhumiwa hao. Kesi hiyo imeahirishwa hadi hapo Novemba 24 mwaka huu kwa ajili ya kuendelea na ushahidi. Naitwa Mika Ndaba.